Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Langu tatizo nachunda najimaliza, mina kesha kumuwaza na wewe seka lake jina. Oh, jina. Ah, basi kwa unyonge najikaza niache kulia.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na mke wake Sarah. Kiukweli mambo yamezidi kupamba moto. Kila mmoja amekuwa akijiuliza kwa nini wameamua kuwa wanaleta mambo yao ya ndani katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinakuwa hakileti heshima ukizingatia wao kwa sasa wameshakuwa mume na mke. Yaani tofauti na walivyokuwa huko nyuma kama wapenzi, wachumba, kwa sasa ni mume na mke, ni watu ambao wanastahili kuwa na stara yao tofauti na watu wengine ambao bado hawajaingia katika ndoa. Lakini kwa upande wa Harmonize na Sarah wamekuwa wakileta sana mambo yao ya mahusiano, mambo yao ya ndoa mitandaoni. Kinachoonekana hapa bwana, ile juzi kama unakumbuka tulivyokuletea story kuhusiana na Harmonize alivyokuwa live akipiga story na Sarah, akapiga story na Nicole, akapiga story na Wolper. Sasa kilichotokea baada ya hapo bwana, inaonekana kumbe Harmonize hakwenda nyumbani. Mambo yalivyo mazito. Harmonize hakwenda nyumbani, akalala studio, kitendo ambacho kimempelekea Sarah amechefukwa, ameanza kutoa maneno machafu, anatukana, anasema mwanaume amuheshimu, sijui nini. Da, vitu ni vingi kiukweli. Mimi nikaa najiuliza, da, kwa nini sasa haya mambo ya ndani mnakuwa mnatuletea sisi katika mitandao? Unajua haipendezi, haipendezi hata kidogo. Yaani unakuja kuleta mambo yenu ya ndani kwenye mitandao, inakuwa inaondoa heshima ya ndoa yenu. Sasa Sarah kupitia Insta story yake aliposti kama vile kuuliza, I think alikuwa akimuuliza mume wake, akawa ameposti kupitia Insta story yake akaandika kwamba ulilala wapi? Ulilala wapi? Hilo ni swali Sarah anauliza, Harmonize alilala wapi? Baada ya kuposti vile watu wakajiuliza, huyu ambaye anaulizwa alilala wapi ni Harmonize. Ina maana kumbe Harmonize hakulala nyumbani. Hakulala kabisa nyumbani. Kwa hiyo kama hakulala nyumbani, hichi ambacho anaifanya Sarah kuja kuandika katika mitandao ni sahihi? Kwa nini asimuulizie kwenye simu, ampigie simu au amuulize huko kwa nyumbani walipo, mpaka aje amuulizie kupitia Insta story? Haikuishia hapo, Harmonize naye pia akaja kujibu. Yeye akaja akaposti picha ya mwanaume ambaye amelala, alafu akaandika Anta. Inamaanisha kwamba alala kwa producer Hunter ambaye amekuwa akimtengenezea baadhi ya ngoma zake. Kama umesikiliza baadhi ya ngoma za Harmonize zimetengenezwa na producer tofauti tofauti, miongoni mwao kuna producer Hunter ameweza kutengeneza ngoma za Harmonize. Kwa hiyo kumbe Harmonize alala studio. Sasa watu tena wanajikuta wanauliza. Kwa hiyo kumbe umeuliza kwa Insta story na mimi nakujibu kwa Insta story. Hii ndio ile mke na mume ndani ya mwelewani, unaondoka nyumbani asubuhi, umemwandikia mke wako barua, utapika makande na maharage. Alafu na yeye usiku akitaka kulala anakuambia hivi, nimekuwekea chakula kwenye hotpot. Mchezo unaenda hivyo mwisho wa siku mpaka kumbe mmoja anaongea vitu vya msingi, mnakuja kujibizana kwa barua. Kama unakumbuka hizo ni story ambazo zimekuegepa. Unakuta mume na mke hawapatani, hawataki kuongea, kwa hiyo wanakuwa wanasemeshana kwa njia za message. Mtu anaandika kile message anakiacha pale kwenye kona ya kitanda au kwenye meza chumbani pale. Kwa hiyo mke naye akiamka anakuja anakisoma. Nimekuachia hela matumizi, utapika dagaa na ugali. Usiku naye anajibu, nilikosa dagaa nikapata mchicha, kula utatosha. Yaani vitu fulani ambavyo vinakuwa havileti maana ukizingatia ni mke na mume. Unajua Harmonize na Sarah hatuchukulii tu kwamba ni mahusiano, tunachukulia ni ndoa kabisa ambayo ipo na imefungwa kabisa katika misingi ya hiyo ambavyo waliifunga. Sasa jambo kama hili linapokuja kutokea katika mitandao, wanaanza kuposti vitu kama hivi, kiukweli vinakuwa havileti heshima. Na hii ni kwa sababu gani? Inaonyesha kwamba Sarah alichefukwa, ikapelekea Harmonize kuhofia kurudi nyumbani na kuamua kulala studio kutokana na yale ambayo aliyafanya usiku wa juzi. Kwa sababu Harmonize alivyoingia Insta Live alianza kuongea na Sarah kama ambavyo umetazama, aliongea na Sarah akawa anamuuliza uko wapi? Sarah akamwambia niko sehemu fulani napata dina na rafiki zangu, lakini nimeplan nikimaliza kupata dina tunakuja hapa ofisini kwako. Harmonize akamwambia hapana, nenda nyumbani moja kwa moja, usije huku bwana. Mimi leo nataka kuzungumza na mashabiki, nataka kuzungumza na watu ambao wanafuatilia muziki wangu, watu ambao wananisupport, watu ambao hivyo na hivyo nini na nini. Sitotoka studio, sitotoka ofisini sasa hivi. Naomba ukimaliza hiyo dina yako, nenda nyumbani moja kwa moja. Kitendo ambacho kilionekana kama vile kumkwaza kwa namna moja ama nyingine Sarah, mpaka kumwambia Harmonize kwamba wewe utakuwa una mambo yako mengine sijui nini na nini vitu kama. Lakini mwisho wa siku alipomaliza kuzungumza na Sarah katika ile Insta live yake, akazungumza na Nicole.
Na hapo ndipo ambapo palileta kutokumheshimu mwanamke wake. Na ndio maana tunasema kwamba Harmonize hamuheshimu mwanamke wake, hampi thamani ya mke. Na watu wanasema kwamba haya ambayo anayafanya Harmonize angeyafanya Diamond, Insta nzima au watu wangeanza kumtukana Diamond anadharau wanawake, lakini Harmonize amuone anachokifanya yeye, amkasema naye pia anadharau wanawake. Alichokifanya Harmonize bwana, alienda live na Nicole Jobel. Nicole Jobel ni yule dada ambaye amehusika katika video ya bedroom, yule mwenye msambo anda kama wote kama umemtazama. Na yule dada anahusishwa mara nyingi sana kuwa katika mahusiano na Harmonize. Ilipelekea Sarah akaenda katika nyumba ya Nicole pale Dar es Salaam, akaanza kugonga, akawa anapiga kelele, anamtukana, anamwambia mwache mume wangu sijui nini. Waliingia katika beef kama unakumbuka. Maneno yalikuwa mengi sana, wakatukanana nini. Mwanamke ambaye ametukana na mke wako zimetokea tofauti, bado unaenda naye Insta live. Alafu na mke wako kabisa unajua anaona. Kitendo kile kilionekana kama vile kumdharau Sarah na kuonyesha kwamba hamuheshimu Sarah, ila anafanya kile ambacho anajisikia. Alivyoenda pale Insta live na Nicole, Sarah si akacomment akamwambia Nicole malaya. Alimwambia lile neno, Nicole akachafuka. Nicole akaanza kumwambia Harmonize, mke wako ana comment namuona hapa. Akamwambia Sarah, mimi sina shida na mume wako wala simtaki. Yaani kaa tu ukijua sina shida na mume wako. Nani Harmonize akasema ni kweli mke wangu anakuwa anajisikia vibaya anapokuona tunawasiliana. Sasa kwa nini yale mambo unakuja kuyaleta Insta tena Harmonize kwamba mke wangu anajisikia vibaya tukiwasiliana mimi na wewe? Kwa nini yale mambo yasiishie huko ambako mnajua mnakutana? Na mke wako pale anaona, anakuchukuliaje? Kwa hiyo Harmonize akaanza kumwambia kwamba kwanza mke wangu anauliza kwa nini umemweka tembo ndani mwako? Kwa hiyo inavyoonekana unanipenda mimi. Akasema no, mimi nimeweka simba, nimemweka na tembo. Sijamweka mtu mmoja. Kwa hiyo ile ambalo Sarah ameendelea kuliweka katika kichwa chake inabidi alitoe. Nicole akadhihirisha kwamba pale mbele ya umma kwamba yeye hayupo katika mahusiano na Harmonize. Sasa baada ya Nicole kutoka katika mazungumzo na Harmonize pale, eti naye akaenda kumtukana tena Sarah. Hichi kitu kinakuwa kinaleta tofauti mpaka watu wengine wanasema kwamba hii itakuwa ni kiki wanaitengeneza, lakini wanajaribu kuangalia akili za watu zinaendaje, wanacheza na akili za watu. Kwa sababu Nicole alienda kuposti video fulani ya Sarah, alafu akaandika we sanamu la micherini, sasa naomba unikome tena, koma kuniita mimi malaya, tuone mimi ni nani malaya. Tena amekuwa sanamu la micherini huyu tena. Tena amekuwa tena sijui ili mwanamke lipolipo, sijui hiyo pua yako nitakuja kuingoa, sijui nini. Watu wakajiuliza, huyu sikatoka kuzungumza vizuri na Harmonize na amekiri kwamba yeye date na Harmonize. Huku tena anakuja kumtukana mke wa Harmonize. Mbona huu ni udhalilishaji wa wanawake? Unaona? Kwa Nicole kamepita vile. Harmonize hakuishia pale, akaenda tena Insta live na Wolper. Mtu mwingine ambaye amekuwa kama vile kwa Sarah anamuonaga kama vile tofauti. Ni sawa, yashagapita mapenzi ya Harmonize na Wolper yashagaisha, wameendelea na maisha mengine, kila mmoja na maisha yake, lakini ukizingatia pia imewahi kutokea hadi Sarah na Harmonize wakaenda kwenye birthday party ya Wolper wakashow love na maisha mengine yakaendelea. Lakini bado watu wanasema kwamba kutembea na mua eti kama fimbo unakuwa unatembelea ni ngumu sana. Jua likikuzidia utatamani, utashikwa kiu, utakata tule mua utakula. Hicho ni kitu ambacho watu wanasemaga kwamba uongo kutuambia nani Wolper na Harmonize kwamba wataendelea tu kuwa marafiki tu hivyo alafu wamekuwa wapenzi ni kitu kisichowezekana. Ndio maana tunaonaga kwa Diamond na Wema watakumbatiana, itasemekana wamerudiana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kwa upande wa Sarah kama kinakuwaga vile kinamuumiza, lakini anashindwa kuweka dhahiri. Harmonize akaanza kuongea pale na Wolper, akamwambia kwamba oh, mimi na wewe unajua tu ni marafiki sasa hivi, oh, sasa hivi una date na nani? Wanaulizana vitu ambavyo bado vinalenga mahusiano. Yule Sarah anajisikiaje? Kwa hiyo inavyoonekana pale pale katika yale mazungumzo yote Sarah alichefukwa. Sarah alivyochefukwa, sijui Harmonize ilikuwa ni plan yake kwamba atalala studio au ilikuja baada ya Sarah kuchafukwa, mimi na yeye hatufahamu. Mwisho wa siku Harmonize hakwenda nyumbani, akaamua kulala studio kwa Hunter. Alivyolala studio, Sarah amechukia. Sasa Sarah kaja kumuuliza kupitia Insta story kule Instagram, watu wanasemaje? Huu ni utoto. Harmonize anatakiwa sasa hivi kutengeneza kitu kikubwa sana ili kuweza kupush mziki wake. Lakini si haya ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao, unafanya drama, leo unazungumza hichi, kesho unafanya hichi. Ni vitu ambavyo have make sense. Kwa sababu sasa hivi watu wanakuangalia kwa jicho la tatu. Sasa zikianza drama kuzidi kupromote album, ndo unapitia katika mahusiano na mke wako, watu wataamini kweli, unajua. Alafu utakuwa umejivunjia heshima na utadhalilisha mahusiano yako. Ni mtu ambaye Harmonize watu wamekuwa wakimheshimu katika mahusiano. Amedate na wanawake wawili ambao kwa wanafahamika, wale mastaa kufahamika, lakini ingawa kuna wengine ambao inasemekana wapo, mpaka kuna mwingine ilisemekana kwamba amempa ujauzito na wana mtoto wa kike, lakini amedate na Wolper, amedate na Sarah, na alikiri akasema mimi mwanamke wangu ambaye alikuwa anajulikana permanent alikuwa ni Wolper na sasa hivi ni Sarah, na mheshimu mke wangu. Sasa unamheshimu mke wako, haya ambayo yanaendelea katika mitandao ni manini? Kwa nini mnakuja kuanza kujifedhehesha katika mitandao? Kuanza kujibizana kwamba ulilala wapi? Ina maana gani yani?
Mambo ni mengi sana lakini muda hautoshi. Hebu tuambie kwa upande wako, wewe unaichukuliaje hichi kitu ambacho wanakifanya Sarah na Harmonize? Hizi drama za watu wanasema ni drama, ingawa tunavyoambiwa ni kweli Harmonize hakulala nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako hapa, alafu ukatuambia kwa upande wako una lipi la kuwashauri au una kipi cha kuzungumzia. Lakini pia kwa upande mwingine, msanii mpya wa Harmonize siku ya leo Ijumaa ya tarehe 8 anaenda kuachia extended play yake, tunasema EP yenye ngoma 5 ambazo zipo hapo. Lakini kuna wimbo mmoja ambao tayari ameachia kionjo chake, amemshirikisha Harmonize. Unaweza kaenda pale katika Instagram page yake ukaweza kusikiliza, ukaja hapa ukatupa maoni yako pia. Ibra anatabiriwa makubwa sana kutokana na ufundi wake katika mashairi. Ni miongoni mwa mafundi wengine ambao wameongezeka katika muziki wa Bongo Flava. Anaimba vizuri, ana mashairi matamu, lakini watu wamekuwa wakitoa mtazamo wao kila mmoja. Kuna mtu mmoja kama shabiki, yeye alitoa mtazamo wake kama vile anamshauri Ibra, nikasema si mbaya, naweza pia nikai-add kwa sababu tunazungumzia issue ya Harmonize. Alisema kwamba Ibra ni msanii mzuri, anaimba vizuri, lakini kitu ambacho kitazidi yani hakitomfanya afike mbali kwa haraka au kuweza kupokelewa kwa namna tofauti ni namna ambavyo amejiweka, hajachangamka, anatia sana huruma, kitendo ambacho watu wanataka kazi nzuri, hawataki kukuhurumia. Unaona eh? Watu wanataka kazi nzuri, unafanya vizuri basi upewe sifa yako. Umechangamka. Ibra amelala kabisa. Yaani hata unavyoona anavyopromote ngoma zake, namna ambavyo alivyo. Hajataka kuingia katika muziki ile mguu moja mguu mosi, yani vup. Yaani unajua unafanya kitu kabisa kama unakuwa unaona Zuchu namna ambavyo anapromote ngoma zake, mbali na management yake kumsaidia kupromote ngoma zake, lakini unaona anaposti watu ambao wanaimba ngoma zake, anakuwa anaandika mashairi ya mistari yake pale, anakuchallenge ana nini. Ni kweli Ibra pia anareposti watu ambao wanaposti ngoma zake, lakini hajachangamka kiasi hicho. Kwa hiyo kuna mdau akatoa mawazo yake akasema, Harmonize mwambie kijana achangamke ili kuweza kujitengeneza yeye na kufanya mziki wake uzidi kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hicho ni miongoni mwa kitu ambacho kuna mdau aliweza ku add comment kwa namna moja ama nyingine kumshauri Harmonize. Kwa upande wako unazungumziaje? Lakini pia tukirejea katika main story yetu, namna ambavyo Sarah na Harmonize wanaendeleza drama zao katika mitandao, namna ambavyo wanafanya wanakuja kuulizana huku lala wapi katika mitandao, wewe unaizungumziaje? Drop your comment alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa Ramadhan Mubarak wa Ramadhan al-Karim. Tuendelee kujikinga na corona.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.